Ubakhili, twende kwenye ukarimu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha na msife isipokuwa mfe ni Waislamu wa kweli wanyenyekevu, wenye kutii amri zake na kuacha makatazo yake. Maudhui ya leo, tunaanza mwaka mpya wa Kiislamu 1443, mwaka ambao walichagua Waislamu kwamba uwe ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu, naitwa Al-Hijra, kuhama. Maswahaba radhiallahu ta'ala radhahum walikuwa wanapata taabu wanapopata barua ina tarehe ya mwezi, siku, lakini mwaka hakuna. Wakaona wakafanya kikao shura, kashauriana tuanze mwaka gani wa Kiislamu sisi tuanze, tuache kutumia miaka ya dini zingine. Wengine wakasema mwaka aliozaliwa salama, mwaka aliozaliwa salama ndio mwanzo wa tarehe ya Kiislamu. Wengine wakasema hapana, labda tuandike mwaka alipoanza kutangaza Uislamu. Wengine wakasema mwaka aliozaliwa salama. Yaani ukinzani wakafika mahala kwamba hapana, tuandike mwaka tuliohama ndio mwaka muhimu katika historia ya Uislamu. Kwa nini mwaka huu ni muhimu na tunautumia Waislamu dunia nzima? Inaitwa tarehe ya Hijra, tukiandika H, maana yake kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Inatokana na umuhimu wake kwamba kabla ya kuhama hawakuwa na uhuru wa ibada, bali pia walikuwa wakiteswa na hawakuwa na madaraka yoyote ndani ya uongozi zaidi yale ambayo ya mtu labda kusali mwenyewe tu, lakini ya kijamii hakuna. Kabla ya kuwa salama, kwanza Makuraishi ambao ndio makafiri wa Maka wakati huo wakiwatesa sana Waislamu wanapofanya ibada, na Mtume salama naye pia aliteswa, akamwagiwa vumbi wakati anasali, akalia sana binti yake, akasikitika sana binti yake akalia sana, akampangusa ile vumbi. Lakini maudhi yalizidi sana, hasa baada ya kufariki ami yake Abu Talibi, baba yake mdogo huyo, ambaye ndiye aliyekuwa anamsimamia sana, kumtetea sana, kumkinga sana na kila maudhi na balaa na taabu na fitina wanazofanya makafiri wa Maka. Sasa Abu Talibi akawa amefariki, lakini pia mkewe Khadija akiheshimika sana kwenye jamii, naye pia alikuwa ni msaidizi sana katika mambo ya Uislamu kwa mali zake na umaarufu wake, naye pia akawa amefariki. Salama akaona aende wapi? Akaenda Taifu, nije kidogo na Maka, mahala ambapo alilelewa na Bi Halima Saadia, akipaona kama ujombani kule, sababu kakulia kule, nako pia kule hakupata mazuri. Amekaa siku 10, lakini mateso matupu na kumdharau. Alipoamua kurudi Maka, wakachukua vijana wahuni wakamfuata Salama na kumpiga mawe na kumwagia vumbi. Anasema Salama kwamba katika maisha yake ya kufanya kazi ya dini, akimjibu Bi Aisha alipomuuliza, hebu niambie ni mwaka gani au mambo gani kupata ya huzuni sana yaliyo katika Uislamu, yepi yalikuumiza sana moyo wako wewe baada ya vita vya Uhud ambapo aliuawa ami yako Hamza, na wakapasua tumbo, wakachukua maini wakatafuna, ulihuzunika sana. Hebu niambie jambo lingine ambalo una huzuni nalo sana.
Akasema nilipokwenda Taif kutangaza dini, nilichokipokea ilikuwa ni kipigo tu, nimepigwa mpaka nikaloa damu. Rasulullah anasema kwenye hadithi yake kwamba alitoka pale kama vile hayuko vizuri, haelewi afanye nini. Alipofika mahala akakaa chini ya mti kwenye kigogo, akaona kama juu kuna giza giza, kuna kiwingu. Alipoangalia akamwona Jibril. Jibril akatoa salamu kumwambia Rasulullah, nimetumwa na Mola wako na malaika hawa wawili wa milima hii ya Maka, waamrishe unachotaka waweze kufanya mambo yao, wawaangamize. Salama akatafakari akasema, hapana, bal arju, isipokuwa natarajia ayufija Allah Taala Rasulullah yatawalla, nataraji Mwenyezi Mungu atatoa katika hawa hawa washirikina hawa makafiri, watazaa watoto ambao yaabuduna Allaha, wataabudu Mwenyezi Mungu, washirikuna bi shay'a, hawatomshirikisha chochote. Hadithi inasema kwamba, nasema Ibn Mas'ud kwa hadithi kwamba anasema Allahu fil qaumi fa innahum la ya'lamuna, Mwenyezi Mungu wasamehe watu hawa, hawajui wanachokifanya. Kwa Salama akarudi amehuzunika katika mji wa Maka. Kule Maka pakuwa pazuri tena, wakaanza kumsakama vizuri sasa. Salama aliwaruhusu maswahaba radhiallahu ta'ala wardahum wahamie katika mji wa Madina, wakawa wanahama kidogo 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 kidogo. Yeye hawezi kuondoka mpaka apate amri ya Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Salama alipopata ruhusa ya kuondoka ndani ya mji wa Maka alijiandaa, na wao pia walikuwa wamejiandaa kumuua. Yaani amepata ruhusa siku ambayo ndio ambayo makafiri wamepanga wamuue. Walifanya kikao maalum ambacho wanasema wanahistoria kwamba ndani ya kikao hicho alikuwemo Ibilisi katika sura ya shekhe. Wakafanya mjadala wafanye nini ili waweze kumuua Salama au wamuondoshe. Mmoja akasema, naona huyu mtu tumtoe ndani ya mji wa Maka,
Tutapumzika naye. Ibilisi yule kwa sura ya kishehe akasema, hilo wazo bovu, mkitoa huko watapata wafuasi, watakuwa wengi, watarudi tena kuwashambulia. Mwingine akasema, rai nayoiona mimi tumfungie ndani mpaka afie humo humo. Kwa hiyo hata watu wengi hawatamjua na Maka tutakuwa tumepumzika. Na rai hiyo pia ikapingwa na Ibilisi aliyokuwa katika sura ya kishehe. Akasema mkimfungia ndani watu wake wakijua wanavyompenda, hapa kitanuka hapa, na nyinyi hamtakuwa na raha yoyote, kwa sababu tayari ana wafuasi huyu. Abu Jahali akasema mimi na rai moja nzuri ambayo nadhani inafaa. Yaani kafiri mkuu anaitwa Abu Jahali. Akasema mimi naona njia nzuri tuchukue kila kabila, kila koo la Waarabu Makuraishi, kijana mwenye afya nzuri, wote waende zunguka nyumba wamvamie kwa mara moja wote. Wakimua katika mtindo huo, hakuna ambaye atakayeweza kupambana na kabila yote haya. Yaani hawa Mabani Hashim, familia ya Salama haitokuwa na uwezo wa kupigana na Waarabu wote. Kwa njia hii ndio nzuri. Yule sheikh wa Kibilisi akasema hii ndio sawa sawa. Kwa hiyo akapanga vijana wazuri wenye afya nzuri, wenye nguvu, kila mmoja na silaha, wakaenda kuzunguka nyumba yake Mtume Salama ili wamuue. Salama naye kapewa amri ya Subhanahu wa Ta'ala kwamba ahame, na alikuwa na desturi yake kila usiku kifika saa 6 kuendelea anatoka kwenda kufanya qiyamu laili msikitini. Anatoka kwake anakwenda msikitini kuswali salatu qiyam laili, tahajjud. Mtume Salama akamwambia mdogo wake Ali, Ali, lala hapa kwenye kitanda changu hiki, wataona bado nimo ndani. Kwa hiyo wewe lala hapa, mimi nakwenda masjidi, lakini pia nakwenda safari, pia ruhusa Allah Subhanahu wa Ta'ala nisafiri moja kwa moja kwenda katika mji wa Madina.
Lala hapa wewe badala yangu mimi. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, mdogo wake, akakubali kulala pale. Mtume salama anatoka nje, anakuta wale makafiri wale vijana wako pale, akasoma sura Yasini zile aya mbili tatu za mwanzoni, na mfukari anasema kwamba faghashainahum fahum la yubsiruna, tukawafunika na wao hawaoni. Kwa hiyo akawa wapo lakini hawamuoni. Salama alisoma sura hiyo aya hizo chache, akachukua mchanga akawamwagia, akapita akaondoka, akampitia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wakaondoka kuelekea Madina. Lakini watafanyaje sasa? Lazima waende kujificha kwanza. Wakaenda mpaka pango inaitwa Gharu Hira, ni nje kidogo ya Maka, si mbali sana, ila ule mlima ni mrefu kwa kweli. Kama wewe huna afya huwezi kupanda kule juu, ni mrefu. Hata serikali ya Saudia haipendi watu wapande kule juu, kwa sababu wengine wanateleza wanaanguka, lakini watu wanapanda. Nimeona wengine wakipanda wengi tu, lakini wengi wanazoea wanaishia chini. Abubakar Siddiq na Abu Salama wakaingia ndani ya pango kwa siku tatu, ili wakifanya maandalizi sasa kuondoka pale kuelekea katika mji wa Madina. Baada ya siku tatu wakaondoka pale wakielekea ndani ya mji wa Madina. Wakafika mahala akamkuta wakiwa na njaa, wanataka chakula sasa. Wakaomba kwa mama mmoja Umu Ma'badi, kama kuna maziwa wasaidie wanywe. Akasema kale kambuzi kamekonda sana, hakana kitu. Salama akasema nipe hapo hapo ndio kanafaa. Akakakamua kamua pale, vyombo vyote vikajaa maziwa, wakanywa, wakawaachia na mengine pale. Yule mama mume wake alipokuja alishangaa nini? Akasema kuna mtu kapita hapa ameomba maziwa, nikamwambia hayapo. Akasema, nikamwambia kale kambuzi kamekonda sana. Basi akakamua kale kambuzi mpaka maziwa yakapatikana, yakawa mengi, wakanywa wakatosheka, na mengine ndio haona yanabaki hapo. Akasema huyu nadhani ndio yule ambaye Makuraishi wanasema tu Maka na Mtume, ningempata mimi yule ningemfuata. Huyo ndio Sayyid Quraishi. Allah sifa kisema kwamba idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthabituka. Ibn Salama, kumbuka wakati wale makafiri wanafanya vitimbi ili wakuue, liyuthabituka, ili wakufungie ndani ya nyumba, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe ndani ya mji huu wa Maka. Wayamkuruna amkrullahu khairul makirina, wanafanya vitimbi na Allah na vipindua, na Mwenyezi Mungu ndio bora zaidi wa kupindua vitimbi vya watu. Kwa Salama akahamia katika mji wa Madina, akapokelewa Madina. Baada ya kufika Madina, jambo la kwanza ambalo nataka mchukue ndio msingi sasa kuzungumza leo. Jambo la kwanza, alijenga msikiti wa Masjid Quba. Alipiga kambi tu ya kwanza katika msikiti Masjid Quba. Wanakwenda ziara Maka, wanatembea pale na nyuma, wanakwenda ziara ya Madina, wanatembea msikiti wa Quba, ni msikiti mzuri. Unaswali hapo sunna ili na wewe utabaruku msikiti ambao Mtume sallam alijenga. Alipofika tena Madina, akaasisi msikiti wa pili unaitwa Masjid Nabii, ambao mpaka leo karibu kila anakwenda ziara, anayekwenda hija, anakwenda na ziara, anafika Masjid Nabii sallallahu alaihi, na kuna mahali panaitwa Raudha, kwamba hapo ukisalia ni kama vile umesali peponi. Tumesema kwamba kati ya mimbari yangu na nyumba yangu hapa katikati ni uwanja wa peponi. Pale wanasalia watu kwa kusukumana kwa zamu. Si pakubwa sana, lakini pana shida kama msikiti kidogo, pana shida kama msikiti hapa kidogo. Lakini pale ukisali rakaa nne ni bahati yako. Ukisali rakaa mbili tu asikana anakuambia nyanyuka, ondoka, ili na wengine waje, maana kule nje kuna foleni mpaka wanaumizana. Wengine wenye pressure, pumzi zinabana, anatolewa nje kupepewa kwanza kidogo. Kwa hiyo Mtume salama cha kwanza alijenga msikiti.
Lakini cha pili, aliwaunganisha Waislamu wa Maka na wa Madina, ambao ni swala muhimu Waislamu wote waungane pote walipo. Swala la tatu, alijenga mahusiano kati ya Waislamu na wa dini zingine, walikuwepo Wakristo, walikuwepo Mayahudi. Alifanya nao mkataba kwamba waishi kwa amani, waendelee na dini yao, lakini wasifanye chochote cha kibaya kwenye Uislamu. Kisha afanya mkataba na makabila mbalimbali ya kuwekeana amani. Waliovunja mkataba ndio waliopigana nao. Kwa hiyo hijra maana yake ni kwamba, je, wewe na mimi tunafanya hijra gani? Hawa watu wametoka Maka, wamehamia Madina, wameacha mali zao, nyumba zao, jambo ambalo lilikuwa linauma sana. Walipofika Madina, hali ya hewa haikuwa nzuri. Madina pana joto kali sana. Ukishuka kwenye ndege unaweza kuingia kwenye tanuri, ila bado unazoea. Sasa ile hali ya hewa iliwasumbua sana watu wa Maka waliohamia pale, kisha wakawa wanalalamika. Mtume salama akaomba dua, akasema Allahumma habibi ilaina almadina kahubbina makkatan au ashadda hubba. Allah, tunakuomba utujalie tuipende Madina kama tunavyoipenda Maka au zaidi ya Maka, na magonjwa yaliyoko hapa Madina yaondowe, yaende milimani, yasiwaguse hao waumini. Na dua ikapokelewa, wakawa na afya nzuri. Lakini pia kuna Waislamu waliobakia ndani ya mji wa Maka. Waislamu hawa waliteswa sana, na ndio mwanzo wa kunuti. Salama akawa anawaombea dua wale wanateswa, Allah wafanyie wepesi watoke ndani ya matatizo, na wale ambao wanawatesa Allah awaadhibu. Kwa ndio asili ya kunuti. Ndio maana kuna madhehebu wanasoma, wengine wasomi. Maana hadithi zinasema kwamba baada ya kwamba wale mateso yameisha, sasa wana amani, na kunuti salama aliiacha. Ndio maana kuna madhehebu ambayo hawasomi kunuti ila panapokuwa na shida ya ukame, korona, maradhi mbalimbali, kunuti inasomwa. Ama kwa madhehebu Shafi'i hadithi inasema kwamba lakini katika swala ya asubuhi Mtume hakuacha kusoma kunuti mpaka kufariki kwake. Na ndio maana tuendelea nayo. Sio nguzo ya swala. Ukisahau swala inaswihi, ukiacha kwa makusudi swala inaswihi. Lakini ni bora kusoma, kwani shida haziishi. Kama sema shida moja kwamba wale walikuwa na shida na sisi bado shida zinaendelea. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allah sayyidina Muhammad wa ba'du. Usiku nafsi kwa taati qad faza muttaqun. Na kuhusieni tena mara ya pili na nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufanya hivyo ndio tutasalimika na adhabu ya Allah na kuingia peponi. Sisi tunataka tufanye hijra na sisi tutoe mali zetu, tuhame ubakhili tulionao, tuhame ubakhili ambao tunao, twende kwenye kutoa. Tuhame uvivu, twende kwenye bidii ya kufanya kazi ya Allah na kazi zingine za kusaidia maisha kwa bidii kubwa. Tuhame unafiki, twende kwenye ukweli. Tuhame mizozano, twende kwenye kuhusiana na kushirikiana na kuwa pamoja. Kwa ujumla, hijra tunasema kwamba alhijra inaendelea, yani kuhama kunaendelea na kuhama kuna kuendelea. Hijratu ala ma naha Allahu anhu, kuhama kwa kuacha yale ambayo Allah kaikataza, nao utakuwa umepata hijra, kwamba uhame. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie tuhame, tutoke kwenye ubakhili twende kwenye ukarimu. Wenzetu waliacha nyumba na watoto kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tujitahidi angalau hicho kidogo tunacho tutoe na sisi kuimarisha Uislamu.